Ni wakati wa chakula cha ubongo. Hii ni kama ilivyoada, kama ilivyo kawaida, chakula cha ubongo kwa siku ya leo kama ilivyo kawaida. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo twaenda kuangazia majanga 10 ya njaa yaliyoikumba Afrika na kutikisa Afrika kweli kweli. Ni chakula cha ubongo hiki. Karibu nifuate, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Ni chakula cha ubongo. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako, na moja kwa moja twende tukaangazie majanga 10 ya njaa yaliyowahi kulikumba bara la Afrika na kutikisa kila pembe. Afrika imebarikiwa kuwa na ardhi kubwa yenye rutuba, lakini kuna baadhi ya maeneo yana hali ya jangwa na kufanya ardhi yake kutokuwa na uwezo wa kuzalisha. Miaka ya nyuma Afrika ilikumbwa na balaa ya njaa na kusababisha vifo vya watu, sio maelfu tu, bali ni mamilioni ya watu walikufa. Chakula cha ubongo nuru ya asubuhi leo na kuletea majanga 10 makubwa yaliyowahi kutokea na kuua watu wengi zaidi, na pia na kusogezea na nchi ambazo ziliathirika na majanga ya njaa mbalimbali. Moja ni Somalia. Somalia ilikumbwa na njaa kali mwaka 2010 mpaka mwaka 2011. Ingawa hii ilikuwa ni miaka ya hivi karibuni tu, lakini nchi ya Somalia ilipoteza watu takribani 260,000 kwa kipindi kifupi tu kutokana na njaa kali iliyoikumba, huku wengi wao wakiwa ni watoto chini ya miaka 5 ambao walikuwa takribani 10% ya idadi ya watu wa nchi hiyo. Ingawa Umoja wa Mataifa ulishaona janga hili, lakini ulikaa kimya na kusubiri mpaka pale janga la njaa lilipoua watu wengi zaidi, ndipo wakatangaza njaa kwenye nchi hiyo na kuitafutia misaada ya kimataifa. Janga la pili la njaa bara la Afrika lilitokea huko nchini Sudan, na hii ilikuwa ni mwaka 1998. Naam, mwaka 1998 nchi ya Sudan ilipitia kipindi kigumu kwa kupoteza watu takribani 70,000 kutokana na njaa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na moja ya picha maarufu kabisa ambayo ilipigwa mwaka huo ni picha ambayo inamuonesha mama akimzika mwanaye aliyefariki kwa njaa nchini Sudan, na hiyo ilikuwa mwaka 1998. Janga la tatu la njaa ni huko Somalia, na hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1992. Naam, mwaka 1991 hadi mwaka 1992 nchi ya Somalia ilikumbwa na tukio la njaa lililosababisha vifo vya watu zaidi ya 300,000 kutokana na kutokuwa na amani nchini mwao kulikotokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na hii ilikuwa ni wakati wa utawala wa Mohamed Siad Barre, na kusababisha Umoja wa Mataifa kuingilia kati na kutoa misaada ya chakula. Janga la nne la njaa kali Afrika liliikumba Uganda, na hii ilikuwa ni mwaka 1980 hadi mwaka 1983. Hii ilikuwa wakati Ethiopia ikipoteza watu wake kwa njaa. Nchi jirani ya Uganda nayo ilikuwa ikipitia hali hiyo hiyo. Mwaka huo Uganda ilipoteza watu zaidi ya 30,000 kwa njaa. Njaa iliipiga Uganda na watu zaidi ya 30,000 walipoteza maisha, nayo ikihesabika moja kati ya janga kubwa la njaa Afrika. Namba 5 ni Ethiopia. Naam, ni njaa kali iliyoikumba Ethiopia mwaka 1950 hadi mwaka 1973. Hii ilichukua muda mrefu zaidi, zaidi ya miaka 20. Ethiopia ilikuwa ikipoteza watu taratibu kutokana na njaa. Lakini mwaka 1973 hali ilikuwa mbaya zaidi na kuua watu zaidi ya 60,000. Mifugo ilikufa, mazao yalikauka, lakini ajabu ni kwamba serikali ilikuwa ikikataa kuwa nchi yake imekumbwa na njaa. Ilikomaa tu yenyewe, na serikali ya Ethiopia ilikataa misaada ya mataifa mengine. Janga la sita la njaa kali lilikumba katika ukanda wa Sahel. Sahel ni eneo lililopo kaskazini mwa bara la Afrika ambalo limepita kwenye nchi mbalimbali, hasa zilizopo karibu na jangwa la Sahara. Tangu miaka ya 1968 hadi mwaka 1973 ilikuwa ikikumbwa na njaa kali iliyotokana na ukame wa maeneo hayo yenye asili ya jangwa, na hiyo kupelekea kuua mamilioni ya watu. Umoja wa Mataifa ulikuja na mkakati maalum wa kumaliza tatizo la uhaba wa chakula maeneo hayo, na Umoja wa Mataifa ulianzisha programu mbalimbali za kilimo, na hiyo ikawa nafuu na kuondoa janga la njaa ukanda wa Sahel. Janga la saba la njaa kuikumba Afrika ni huko nchini Nigeria. Miaka ya 1967 hadi mwaka 1970, eneo moja lililopo nchini Nigeria liliamua kujitenga na kuanzisha nchi yake yenyewe, na eneo hilo lilijiita Biafra. Tukio hilo liliibua vita kubwa, vita ya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Nigeria. Kutokana na hilo, serikali ya Nigeria ikafunga mipaka yake na kushindwa kupata huduma zote, hivyo ikasababisha njaa kali kutokea eneo la Biafra na kuua watu zaidi ya milioni 2. Nchi hiyo haikuweza kuendelea tena kwa muda mrefu, na hatimaye Nigeria ikachukua tena utawala wa eneo hilo la Biafra kutokana na njaa kali. 8. Njaa kali kulikumba bara la Afrika ni huko Ethiopia katika eneo la Tigray. Najua unajua kwamba kwa sasa hali imekuwa si hali huko Tigray, lakini nikwambie pia njaa kali ilitokea eneo la Tigray, na hiyo ilikuwa mwaka 1958 katika eneo la Tigray nchini Ethiopia. Njaa kali ilikumba eneo hilo na kuua watu zaidi ya 100,000. Janga la tisa, njaa kali kuikumba bara la Afrika ilitokea Rwanda na Burundi. Mwaka 1945 nchi za Rwanda na Burundi zilikumbwa na njaa, tena njaa kali, na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50,000, na baadhi ya watu wengine walikimbia nchi yao na kuyakimbia makazi yao, tukio ambalo lilisababisha wakimbizi wengi zaidi kwenye nchi za jirani ikiwemo Kongo na Tanzania. Na mwisho 10, njaa kali kabisa ambayo ilipoteza maisha ya watu wengi na kuhesabika moja kati ya janga kubwa bara la Afrika. Hii iliikumba nchi ya Ethiopia, na hii ilikuwa ni mwaka 1983 hadi mwaka 1985. Hili limetajwa kuwa janga kubwa la njaa kuwahi kuikumba bara la Afrika, ambalo janga hili la njaa liliua watu takribani milioni 1 nchini Ethiopia na kutikisa dunia nzima. Karibia kila nchi yenye uwezo wa kusaidia iliisaidia Ethiopia kwa kupeleka vyakula na madawa, lakini ilikumbwa na changamoto kubwa ya kiutawala na kuweka ugumu wa kuwafikia waathirika. Na hii ilipelekea wasanii kadha wa kadha huko nchini Marekani kutunga wimbo ikiwa ni kuhamasisha dunia na mataifa yanayojiweza kuisaidia Afrika, kulisaidia taifa la Ethiopia. Lakini ajabu ni kwamba pesa ambazo zilikusanywa na watu mbalimbali, Umoja wa Mataifa, Marekani na sehemu zingine, zilitumika vibaya, zilitumika tofauti na vile ambavyo ilikusudiwa. Pesa hizo zilitumika kwenda kununua silaha na vitu vingine ambavyo havikuwa hitaji kwa wakati huo. Vyakula viliachwa vioze, na hiyo ikaongeza vifo vingi zaidi. Na hii ikafanya watu wastaajabu, viongozi wa Afrika kipi hasa wanacho? Nini hasa wanataka? Ni kuokoa maisha ya watu wao ama kupigania tu matumbo yao? Naam, ni chakula cha ubongo. Tumeangazia majanga 10 ya njaa yaliyowahi kutikisa Afrika na kuwa gumzo duniani kote. Rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.